Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Mama mwingine, pole na majukumu.
Safi. Shukrani, hongera kwa ushindi.
Nashukuru sana.
Mnaonaje mchezo? Nataka kujua kocha endelee kubaki kutokana na kiwango anachokionyesha timu ya Simba kwa sasa na mabingwa mara tatu mfululizo.
Mimi kwa mawazo yangu, kwanza kabisa napenda kujitambulisha, naitwa Mr. Kwasa, na wazo langu mimi kwamba kocha hana mapungufu. Kwangu mimi kocha hana mapungufu, ana uwezo mkubwa. Kama ameweza kuchukua kombe bila kufungwa mechi chache ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi ninachoomba viongozi wa Simba wakae waliangalie masuala ya kuleta kocha, kubadilisha badilisha kocha kila msimu, tutafeli. Maana huyu yuko vizuri kweli kweli, anadhaurika lakini yuko vizuri. Mimi ninachokiomba ndio hicho tu. Maana ndugu mtangazaji, na mechi ya leo wewe mwenyewe umeiona, mechi ya Yanga umeiona, tumechukua ubingwa na tunaenda kuchukua FA, haina ubishi. La kwangu ndio hilo.
Mwanzoni mlikuwa mnamuona kocha hafai, lakini imekuwaje ghafla mnaona anastahili kubaki kwenye timu?
Hapana, hayo ni mawazo ya mashabiki, mitazamo ya watu wasioelewa mpira, lakini yuko fair kishenzi yani. Yuko vizuri kweli kweli kocha huyu.
Hata kwenye ndoa jamani, unaweza ukaanza umefunga ndoa na mkeo, matua ya awali awali mkaa mnabishana bishana tu, lakini kadri mnavyozidi kuishi mnazoeana. Kwa hiyo mwalimu kashazoeleka na wachezaji wameshafanyaje, wameshamzoea. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri, apewe tu, apewe nafasi hiyo. Ni kiasi tu cha kutafuta wachezaji ambao wanaweza kuendana na nini na kasi yake. Kama una wachezaji wazuri, mwalimu atakuwa mzuri, lakini kama una wachezaji wabovu, hata kama mwalimu awe anafundisha dunia gani, bado wachezaji watakuwa wanaunga. Kwa hiyo tutafutie wachezaji wenye uwezo mkubwa wasaidizane na hao waliopo. Simba mbona iko vizuri tu.
Wachezaji wenyewe ni kama Morrison au?
Huyu bwana Morrison.
Hatumtaki huyo. Hatumtaki huyo. Jeuri, hajui mpira, jeuri.
Morrison, mimi nitakuwa tofauti kidogo na mashabiki wengine. Umenisikia? Mimi nitakuwa tofauti kidogo na mashabiki. Morrison sio mchezaji mbaya, isipokuwa anaishi kwenye familia ipi? Unajua kama baba mama wanakosa nidhamu, hata mtoto utakuwa una nidhamu. Lakini Simba ina watu wenye nidhamu, wanaojielewa na wanaofahamu nini maana ya mpira. Kwa hiyo unafahamu hata ikitokea kwamba Morrison pengine amesajiliwa Simba, anakutana na watu wenye IQ, kichwa kinafanya kazi, lazima atatulia. Sema kule kwa wenzetu watu akili kidogo iko chini. Kwa hiyo lazima naye awe na nini? Na akili ya kipumbavu. Lakini kama anakuja kwa watu wenye akili, wenye utashi na hekima na busara, atatulia tu. Hana nafasi ya kucheza, isipokuwa tu amekutana na watu ambao kidogo naweza nikasema bado.
Unataka kuniambia mnabariki sasa uwezekano wa Morrison kuja kwenu?
Swala la kubariki, sisi kama mashabiki kazi yetu ni kushangilia. Viongozi ndo wanaojua. Kocha ndo wanaojua. Kama Morrison ameonekana anaweza kucheza Simba, sisi kazi yetu ni kusema this is Simba basi.
Kwa jina anaitwa Mshamba au Spider Simba. Mimi nawasikiliza nyinyi watu wa media kwamba mlikuwa mnatuhoji nini wa mashabiki wa Simba, maana tupo katika furaha iliyopitiliza kwa kipindi hiki. Sijui kitu gani mnataka kutuambia.
Salamu gani mnazipeleka kwa Namungo?
Namungo sisi tunaenda kuwapa tiketi. Sisi Namungo tunaenda kuwapa tiketi ya kucheza kimataifa, lakini hatuendi kufungwa na Namungo. Tunaenda kuwakabidhi tiketi Namungo na wao waweze kwenda International Airport kwa Mwalimu Nyerere, waweze na wao wapande ndege. Iko hivyo.
Ndugu zetu, lakini itabidi tu watusamee.
Wacha pande ndege tu. Ila tutusamee kwenye kombe.
Watusamee.
Wacha pande ndege.
Sisi nafasi tumewapa, lakini kombe ni la kwetu.
Kombe la kwetu.
Kama tumeambia kwamba msimu huu tulitaka makombe yote yawe ya kwetu.
Watatusamee.
Ngao ya hisani tumechukua, ligi kuu tumechukua, na hii FA tunakuja kuichukua pia.
Juzi tulifunga ndoa, leo tumevunja kamati. Leo tumevunja kamati.
Shukrani.
Jichanganya tutawapiga 10.
Leo tumevunja kamati leo.
Mambo vipi brother? Mambo vipi brother?
Safi safi, mambo vipi?
Unapokeaje ubingwa ule katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa mara ya kwanza? Baada ya ubingwa kuzunguka kwenda kule Mtwara, hatimaye leo umenufaika kupata picha na kombe lenu, unajisikiaje wewe?
Najisikia furaha kwa sababu kwanza mimi naipenda Simba, unajua eh? Naipenda Simba, lakini pia nilikuwepo Namungo kupokea lile kombe pale, lakini pia leo kwa sababu tunakabidhiwa kwa mara nyingine kwa heshima ya mashabiki wa Dar es Salaam, eh? Kwa hiyo na ndio maana pia nimefika. Kwa hiyo sisi kama Simba tunajua sisi ubingwa kwetu ni kawaida. Tumefurahi na hii ni kujali mashabiki popote walipo. Ndio maana kule tumepokea, lakini pia hapa Dar es Salaam tumepokea. Yeah.
Kwa hiyo unawapa kongole uongozi wako kwa kuwapa fursa ya kupiga picha na kombe.
Sio tu pongezi. Yaani hiki kitu ambacho wanakifanya ni kitu ambacho kinatakiwa kwa sababu sisi ndio mashabiki. Mashabiki ndio Simba. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo hii ni heshima iliyotoka kwa viongozi kupeleka kwa mashabiki. Hii ni kitu cha msingi na wanatakiwa kujifunza. Kwa sababu kombe sio la timu peke yake. Kombe ni la mashabiki wote na wapenzi wote wa mpira Tanzania.
Utopolo wajifunze.
Mnatoa salamu gani kwa Namungo?
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.